Maji ya shingo yamenifika hapa, nilifungua peji ya upendo nikatoka kapa, yakamtesa Samsoni, Delila, Adamu na Hawa bustanini, wapo waloshikwa ugoni utaila, mapenzi tena watamani, labda sina bahati nayo mwenzangu na mie moshapata kleki kihoro, nani anihurumie? Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love.
Karibu.
Kaka, mimi na tatizo.
Ndio.
Nilikuwa najisikia sikia vibaya, nikapita kwenye famasi moja hivi, nikamuelezea jinsi ninavyojisikia, akanigea dawa. Lakini zile kila nikizitumia ndio kwanza nazidisha tatizo. Yaani sipati unafuata kidogo. Sasa nikasema hapa nikapita pita nikaona famasi nyingine, nikasema sijui kama kwenye famasi ile labda huenda akanisaidia. Kwa kaka nahitaji msaada wako.
Ah, sawa. Una tatizo gani? Yaani dalili za unavyojisikia ugonjwa wako unasikiaje?
Sasa kwani daktari wewe huwezi kunisaidia? Kwani wewe huwezi kunisaidia mimi mpaka nikwambie tatizo langu? Si unisaidie tu na wewe mpaka nikwambie.
Sio vizuri kumpima mtu kwa macho, na ndio maana tunakuuliza dalili ujue kujua na kupa dawa gani.
Lakini madaktari si mnasiri muongeaji ongeaji.
Usijali, ndo kazi yangu.
Sio nakwambia tena kesho nasikia mtaani huko.
Usijali.
Dokta bwana, mimi bwana najisikia hali fulani hivi ambayo sielewielewi. Yaani huku chini huku na mwasho mwasho, yaani najikuna mpaka muda mwingine najitoa hadi vidonda. Alafu pia natoka kama hali ya usaha usaha hivi, uchafu uchafu, wenye rangi ya brown brown, mweupe mweupe. Sasa sielewi. Hali inanitesa hata nikifanya tendo la ndoa, yani kuna harufu harufu fulani hivi inatoka toka. Sasa najitahidi kupaka perfume nyingi, manukato mengi, lakini
Okay. Kwa dalili hizo tulizoniambia, hilo litakuwa ni gonjwa la zinaa.
Gonjwa la zinaa? Gonjwa la zinaa kivipi yani? Bado sijakuelewa.
Namaanisha itakuwa ni gonoria.
Nilijua. Huyu nilijua ni Juma. Yaani Juma nilijua tu kama ni Juma. Wewe unakosa, Mungu anakosa, mimi sina kosa. Huyu ni Juma. Juma nilimwambia tutumie kinga, lakini hasikii. Kwenye kumbukumbu zangu wanaume wote niliofanya nao tendo la ndoa, wote tumetumia kinga na baada ya tendo nikakagua haijatoboka, lakini Juma hasikii wala haoni. Huyu Juma, Mungu wangu. Mungu akashanigia maradhi. Sasa mimi nitapona kati gonjwa la zinaa nasikia linakufa kabisa. Hivi Juma mimi atanieleza, yaani kwambia hata nikome. Hivi nataka nikuulize dokta. Kwa nini nyinyi wanaume mkiwa katika hali ya kufanya tendo la ndoa akili zinahama kichwani zinahamia chini? Eh? Yaani mwanaume unamwambia kabisa tutumie kinga, anatumia vizuri kinga afu anatoboa. Anasahau kama kuna ukimwi, anasahau kama kuna ugonjwa wa zinaa kama hayo ya magonjwa ya gono, anasahau kama kuna UTI sugu. Eh? Hivi nyinyi wanaume mna akili gani nyinyi? Mna akili timamu kweli? Yaani Juma kunifanyia mimi hivi Juma, ana akili timamu kweli? Eh? Yaani anakwenda nje, anafanya zinaa pasipo kutumia kinga, pasipo kujali mimi ni Mungu wangu.
Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love.
Lakini baby, unajua sasa hivi mimi nahitaji uangalizi sana. Natakiwa muda wote niwe makini, uwe na mimi makini. Yaani uniangalie kwa kila hali.
Mpenzi wangu, kwa nini siwe na uangalizi wakati tumekaa siku zote na kuambia natamani kupata mtoto na leo tumefikia hatua hii, kwa nini siwe mwangalizi? Kwa sasa nitakufanya kila unachokitaka. Usichokijua mimi pale kazini nimeshaongezwa cheo.
Ha?
Hey.
Niambie.
Ah, mimi sio kuruta tena. Hivi wewe huoni hata mabadiliko nini nini huoni?
Naona mpenzi wangu unapendeza siku hizi, hata sijui nisemaje.
Pale mimi ndo napangilia wenzangu na walipa nini.
Oh, Mungu we.
Ha? Nanyosha mambo hivi, bosi mwenyewe hivi. Bosi akiniona, bosi anipeleka mpaka club. Eh? Bosi natoka naye ananipa mpaka gari na lazima naenda kupiga mise. We.
Hivi hapa nilikuwa natafuta nafasi siku moja nikutambulishe.
Haya, sawa, nimekuelewa. Naona Mungu anazidi kuleta neema zake. Ukiangalia tunaelekea kupata mtoto na kama hivyo kazini mambo yanaanza kutokea. Sasa mimi nilikuwa na shida. Na shida ya 100,000.
Hey, oh, Njoo utawale ndani moyo wangu, njoo usimame ujue hisia zangu, njoo ng'ang'ane utibu gonjwa langu, tena njoo upambane ujue, udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo nikaumia roho. Udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo nikauguza moyo. Oh.
Oh, page of love. Oh, page of love.
Hey, oh. Njoo utawale ndani moyo wangu, njoo usimame ujue hisia zangu, njoo ng'ang'ane utibu gonjwa langu, tena njoo upambane ujue, udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo nikaumia roho. Udumishe upendo usipoteze njia, mwenendo nkaja pata nyingi skendo nikauguza moyo.
Ehe. Niambie mdogo wangu mie. Ehe, karibu.
Shikamoo dada.
Marahaba, karibu.
Asante. Kuja hapa napiga hodi, nashangaa naitika mimi mwenyewe.
Nilikuwa huko nyuma huko naangalia matembele, si unajua mchana tena huu. Basi ndio hivyo. Niambie. Mzee wa majanga. Maana sikia ishakuwa majanga. Maana yeye kila siku likisha hili linakuja hili. Likitoka hili limekuja hili. Ehe, vipi?
Ila nimekuja dada, kuna mambo nataka kuzungumza na wewe. Unajua ile siku tulivyokaa mimi na wewe tukazungumza, ukaniambia kuhusiana na swala la Lisa, yaliniingia sana akilini. Nikawa nawaza kweli huenda Lisa sio mwanamke sahihi kwangu. Ila nilipotaka kuachana naye nikagundua kwamba tayari ni mjamzito kabisa.
Lisa. Lisa la mimba yako wewe. Lisa la mimba. Nakufa sasa hivi.
Hivi dada, wewe kwa nini unanidharau sana? Kwa hiyo unaona mimi siwezi kumtia mtu mimba.
Ujue Lisa abebe mimba yako wewe. Sasa hivi nakufa. Hapa hapa nakufa. Hivi wewe mbona ubadiliki kila siku? Eh? Mbona kichwa chako hicho hakifanyi kazi? Wewe mtu aina gani usielewa? Yaani Lisa ndani ya tumbo lake abebe mimba yako wewe. Hiyo mimba kabla sitakuwa mwanamume mwingine huko nje. Lakini Lisa hawezi kubeba mimba yako wewe hata siku moja. Na kuapia na kuambia Lisa abebe mimba yako wewe hata siku moja. Kama Lisa ana mimba kweli katika tumbo lake, mimba itakuwa sio ya kwako.
Mimi vitu ambavyo sipendi ni dharau. Kwa hiyo unaona mimi siwezi kumpa mimba mwanamke.
Haya, leo yamekuja mapya tofauti na yale niliyoyazoea. Hivi wewe ni mtu gani usielewa? Eh? Wewe mbona kichwa chako hakifanyi kazi? Hivi niongeeje na wewe mpaka unielewe?
Unajua na kushangaa afu sikupatii picha.
Kwani dada wewe una wanaume wangapi?
Kaka, yaani mimi sikumbuki idadi ninayotembea na wanaume wangapi. Lakini nachokumbuka mimi kila mwanaume naenda naye kwenye tendo la ndoa lazima nitumie kinga. Kasoro Juma, tuna Juma ubishi wake ndio unamsababisha. Juma anamwambia tutumie kinga, hasikii. Sasa huyu Juma leo atanikoma. Atajua leo kama mimi mtoto wa Kimakonde au mtoto wa Kindengereko au mtoto wa Kinyamwezi au mtoto wa Kimatumbi. Hajanijua vizuri. Leo yaani leo ataona moto wangu. Siku zote namchekea chekea lakini leo kagusa mwamba kwenye malazi baba. Hapana.
Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh.
Dokta, una njia gani ya kunisaidia labda?
Hapa kuna njia mbili za kupona kwa haraka. Unaweza kutumia sindano au ukatumia vidonge. Lakini sindano hazipatikani hapa, ni lazima ukachome hospitalini. Sindano ni Cristapen na vidonge itakupatia ya vidonge vya Doxycycline. Ni vizuri ukitumia unaweza kupona kwa haraka. Ni vizuri sana. Hivi hapa.
Yaani dokta, hivi hizo sindano na hizo dawa jumla yake shilingi ngapi?
Vidonge hivi dozi ni 15,000.
Mungu wangu. Na hiyo sindano?
Sindano sina uhakika, ila ukienda hospitalini watakupa utaratibu.
Yaani mimi nihangaike kwa kutafuta 15,000, kwa kutafuta hela za sindano, nijitibie matibabu kwa upumbavu alioniletea mtu, kwa malazi alioniletea mtu. Nakwambia hizo hela za sindano, hizo hela za vidonge, sijui hela za nini, atatoa yeye. Na sio vidonge pekee yake, hadi hela ya vyakula kwanza leo atatoa yeye. Na nakwambia uko tena. Yaani leo atanijua vizuri. Dokta, nitarudi. Yaani mimi huyu leo hajanijua leo.
Kila kazi na changamoto zake.
Oh, ah, eh, eh. Page of love. Oh, ah, eh, eh. Page of love.
Kijana mwapa vipi?
Safi bro.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Tangu siku ile bwana.
Nzuri kabisa.
Sasa kijana, nimekuita na jambo moja la msingi sana ambalo nataka nikupatie. Unajua nimeangalia vijana mnakuwa mnaojituma nyie, mnajituma sana afu mnapata pesa kwa uduchu, peta pesa ndogo. Nikatafakari nikaona ni mmoja wa kijana ambaye nikimpa kazi, nikimpa dili ya kuingiza pesa, atapata pesa. Ila Sky ukaona watu wana pesa nyingi hapa mjini, wana mali.
Sasa umeona umezunguka uje kunidanganya mimi hapa. Lisa na mimba yako wewe. Lisa hawezi beba ujauzito wako wewe hata siku moja. Yaani katika hicho kichwa chako naomba usahau.
Dada, mimi najua kabisa kwamba wewe kuna namna ambavyo umeshakaa moyoni mwako. Moyoni mwako umeshajiwekea kwamba mimi Lisa labda mimi nampenda sana na ananifanyia mimi sioni. Tayari mjamzito.
Haya basi.
Dada, sikiza nikwambie. Hivi wewe upendi kuona siku moja tumekaa hapa nyumbani na mimi mtoto wangu akiwa anacheza hapa na wewe?
Ne. Chayo yote ya mama si kafanyaje? Haya kakaangu, niambie shida yako.
Wewe nikija kwako bana, useme unisaidie bana, usikilize, unananga kwanza wewe.
Nakusikiliza kakaangu mie. Wewe si ndo kakaangu mie?
Mimi kweli na shida. Mimi nataka unisaidie. Mimi sitaki kupoteza mimba ya Lisa. Lisa kweli ni mjamzito, amethibitishia kabisa. Anionyesha mpaka vile vidude vya kupimia mimba.
Eh. Wakuonyesha mpaka vidude vya kupimia mimba. Kwa hiyo ukathibitisha mtoto kabisa ukamwona kwenye vile vidude yumo.
Mimi Lisa ameniambia mimba yangu ataitunza. Kwa hiyo unachohitaji ni mimi kuhakikisha namsaidia kwa kila hatua.
Amekwambia mimba atailea. Ila kila mwezi umpe 200,000 ya matumizi. Unafanya kazi gani ya kuingiza 200,000 kwa mwezi? Au una kipato gani cha kuingiza hela kila siku ukabeki 200,000 ya kumpa Lisa kwa mwezi? Wewe unaingiza kiasi gani kwa siku?
Dada, mimi kwa sasa sitazami hicho.
Kwa kipato kipi ulichokuwa nacho wewe cha kupata 200,000 kwa mwezi kumpa Lisa?
Naangalia hela ndogo tu.
Unataka kuniambia una kipato cha kiasi gani kwa kuingiza 200,000 kila mwezi?
Ah, Mimi ninachotaka uniazime, sio maswali mengi. Wewe niazime mimi hii hatua tu ni nakurudisha.
Wazima. Hebu sijakuelewa vizuri kakaangu, samahani kwa ufupi. Unasema?
Niazime 200,000 nimpe, alafu mimi nitafute kazi nitakuwa nampa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ni kuanzia mimi 200,000 ukampe Lisa kwa leo, alafu utatafuta kazi utapata, utanirudishia pesa yangu alafu nyingine kumpa Lisa. Wewe mpuuzi nini wewe? Umekosa kazi ya kufanya. Yaani mimi nitoe hela yangu nichukue gunia la sukari nikaingize baharini. Nisikize nikwambie. Unajua ni kaka yangu. Japokuwa mimi ni mkubwa, wewe ni mdogo, lakini wewe ni kaka yangu. Na kuheshimu tofauti unavyofikiria. Mimi hela ya kumpa Lisa sina hela ya kumpa Lisa. Umenisikia? Sitoi hela ya kumpa Lisa.
Labda sina bahati nayo, mwenzangu na mie, moshapata kleki kihoro, nani anihurumie? Oh, ah, eh, eh, page of love. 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 Yani kama ndo maji ya shingo yamenifika hapa, nilifungua peji ya upendo nikatoka kapa, yakamtesa Samsoni Delila, Adamu na Hawa bustanini, wapo waloshikwa ukoni utaila, mapenzi tena watamani, labda sina bahati nayo, wenzangu na mie, moshapata kleki kihoro, nani anihurumie? Oh, ah, eh, eh.
Hey, thanks for watching. Like, comment and subscribe. Also check out my JaxFlix TV.